Ebana, pamoja na kuona mapenzi ya Harmonize na Kajala yanaenda spidi sana, kumekuwa kuna mambo mengi sana ya tofauti. Nikukumbushe tu kwamba hapo nyuma Kajala aliwahi kuchora tatuu ya jina la Harmonize, akaweka herufi H kwenye shingo yake, lakini pia Harmonize alichora herufi K kwenye shingo yake, si ndio bwana? So baada ya jini mkatakamba kupita, Kajala alibadilisha ile tattoo na ikawa ua, na aliyelipia pesa ya Kajala kuweza kubadilisha hiyo tattoo bwana ni mtoto wake ambaye tunamfahamu Paula, kwa sababu Paula alikuwa hampendi kabisa Harmonize, yani alikuwa havutiwi kabisa na Harmonize. Na Harmonize kwenye K alibadilisha yeye akajiita, akaandika tu Konde Gang. So zile tattoo ambazo walikuwa wamezichora wakati wa penzi lao zikawa zimepoteza tena maana ya kile ambacho walikuwa wamekitengeneza. This time bana, nimekutana na hii picha ya Kajala, nikazoom nikakutana na tattoo ya herufi ya jina la Harmonize. Na wakati huu bwana Kajala amevuka mipaka zaidi, kwa sababu mwanzoni, kama unakumbuka, mwanzoni kabisa Kajala alichora herufi H ikimaanisha Harmonize, jina la sanaa la kazi ambalo Harmonize analitumia. Sasa this time Kajala amevuka mipaka zaidi, amechora kwenye mkono wake wa kushoto kwenye kidole hapo utaona amechora herufi R. So nikajiuliza, Kajala anaitwa Kajala Masanja, Harmonize jina lake ni Rajabu. So kwenye ukoo wa Kajala nikatafuta mwenye jina ambalo linaweza likawa linaanzia na herufi R, nikawa nimekosa. Lakini huko kwa Harmonize nikagundua kabisa kwamba Harmonize anaitwa Rajabu. So R kwa upande wa Kajala ambayo ameweza kuichora kwenye kidole chake cha mkono wa kushoto, so moja kwa moja inamaanisha Rajabu, kwa sababu ya mapenzi ambayo wako nayo mpaka sasa hivi na tumeona kile ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Kajala ni mapenzi ambayo yamekuwa makubwa sana. Imeleta tafsiri kubwa sana kwa mashabiki na wengi walizungumza mengi kuhusiana na mahusiano hayo ya Harmonize na Kajala. Lakini this time Kajala amevuka mipaka zaidi na ameonyesha upendo wa hali ya juu. Unakumbuka aliwahi kusema kwamba yeye yupo tayari kubadilisha hata kabila, sio dini tu ambayo anaweza kabadilisha, hata kuwa Makonde kwake yeye sio kitu. So kwa sasa ameamua kuweka tena tatuu ya herufi R kwenye kidole chake. So hii ikionyesha ni wazi kabisa kwamba kijana Harmonize ameweza kumvutia kwenye mapenzi mazito sana Kajala, na ameweza kuenjoy kile ambacho anafanyiwa na Harmonize, na ndio maana Kajala amefikia hatua ya kuchora tena tatuu ya herufi R kwenye kidole chake. So mjadala umekuwa ni mkubwa sana kwa sababu ugomvi ambao ulitokea mwanzoni ulikuwa ni mkubwa pia, uliosababisha hizo tatuu ambazo zilichorwa mwanzoni ziweze kufutwa. This time tunamuona tena Kajala amekuja na tatuu ya herufi ya jina la Harmonize, jina asilia kabisa alilopewa na wazazi wake. So Harmonize anaitwa Rajabu na Kajala akaamua kuchora herufi ya Rajabu. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize amefanya kazi kubwa sana, kwa sababu kipindi cha nyuma hata Paula alikuwa hampendi na hataki kabisa kusikia habari za Harmonize, na ndio maana alitoa pesa ili mama yake aweze kufuta ile tattoo, na Kajala akawa amebadilisha hiyo tattoo ikawa herufi. Lakini this time tunamuona Paula anamuita Harmonize baba, anacheza nyimbo zake, anamsupport na vitu kama hivyo. So unaweza ukagundua ni kwa kiasi gani haya mapenzi yametawaliwa hapa katikati na furaha na wanaenjoy, kwa sababu ukiangalia Kajala kila siku amekuwa akiposti vitu ambavyo ni positive, yani akionyesha kabisa anaenjoy kukipata kile ambacho anakipata kwa Harmonize. Natamani sana kupata maoni yako ya kile ambacho ameamua kukifanya Kajala kwa kuchora herufi ya jina la Harmonize kwenye kidole chake, na tunafahamu hapo mwanzoni waliweza kuchora na zikafutwa. This time kwa upande wako wewe, maoni yako ni yapi? Niambie kwenye sehemu ya comment hapo kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukifanya mama huyu Kajala ambaye amezimika na mtoto wa Kimakonde huko Harmonize. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.
Wasafi, weka mikono miwili juu nione. Nione, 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 nione.
Aha. Kwetu ni furaha tele, maana mapenzi sio hata kama tukishinda tembele, baba mwenye nyumba kodi apige kelele, hata kama tunapanda daladala, mimi na wewe my love, eti chetu chumba kina mavyombo tele, wala sidhani kama, ila nawaza sipokuwepo ntaishije. Wenzako najua kama unanipenda umeniweka moyoni, ila nawaza sipokuwepo ntaishije. Masasi tuimbe wote. Sijasikia, sijasikia bado. Unasemaje? Hivi ushangai na pesa, ila sura bado yani najiona napagawa siku zinavyozidi najiona kabisa takufuru, maana naishi kakunguru kutokuzificha mbawa riziki yangu mara nilipe vipi ukija kutama ukiachilia mbali wanaonizidi pesa, si lazima nikutajie, ili kama utaweza hicho ndo kinanipa mawazo, nikikuposti biashara sitoweza.